Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu ya Shajara nikiwa naye Bi Stella Muthoni. Stella, unasema kwamba ulijua kwamba usiku huo ndoa imekatika. Ni kitu gani ambacho kilichokufanya wewe ukasema kwamba mmemalizana?
Aliingia kunisalimia,
Au kutoka Mombasa,
ndio akarusha hizo nguo kwa kiti, ndio akaniambia, we hata venye umefurahia uso yako unaonekana umebakisha siku chache sana ujifungue.
nguo za mtoto
Jifungue tu niondokee. Nataka ujifungue nikupeleke mbali huko, ukae huko kwenye sitaki utakuwa na kuona tena, ukae huko mbali na mimi, sikutaki tena kwa uso wangu.
hivyo tu,
Hivyo tu, na mimi hata sikuwa nimemuongelesha hizo siku zote. So hivyo ilianza sasa hivyo.
aliingia tu na kusema hivyo, hakuna salamu.
Ndio. Hakuna salamu wala ni hata kusalimia watoto, juu huyo mtoto alimsikia akainuka huyo mwingine. Huyo mwingine bado nilikuwa sijajifungua. Akainuka na hata akamgonganisha huko, hata hakumsikiza, hata kumwambia baba nimekumisi venye alikuwa amezoea kumwambia ama anything. Mtoto akarudi kulala. Sasa mimi venye nilianza kulia na ile kumuuliza, yani hizo siku zote umeniacha na hata umezima simu hutaki kunisikiza, nimekufanya nini?
Hiyo usiku.
Akaniambia nimekwambia na kuhesabia siku, ukishajifungua tu unatoka hapa na unaenda, sikutaki kwa maisha yangu tena. Sasa nikajaribu kumuongelesha nikidhani huyu mtu ananichezea ama anataka kunitest, kunipima imani ama.
Lakini anakuchezea aje wakati umesikia story kwamba anatembea na rafiki yako?
Sasa mimi najua, sijui hata nilikuwa nimefungwa na nini. Bado nilikuwa naona tu hayuko serious na hiyo kitu hata haiko. Yaani akili yangu sijui ni yule mtoto nilikuwa nimembeba, nilikuwa nimemwamini sana.
Ulikuwa umemwamini sana.
Sasa ile siku ya kujifungua ikafika, akaendelea na hayo madharau, anaenda kulala huko. Saa zingine anakuja na nguo tu ananirushia hapo chini ya asubuhi. Sasa hiyo nimefikia ile siku ya mwisho kabisa, anarusha hapo, anavua hizo nguo anazirusha hapo, ananiambia sina kununulianga sabuni, fua. Chukua nguo ufue. Unangoja uajiriwe mtu akusaidie, chukua hizo nguo ufue. Sasa mimi sijui hata nilikuwa hiyo time niko na shida gani. Nachukua tu nafua naanika. Akienda kazi, sasa mimi nikawa siwezi enda kazi hiyo siku. Hiyo wiki yote sikuwa naenda. So ile pesa anapata, anaenda sherehe zake huko, ananiacha kwa nyumba sina anything. Ikaanza vitu zikaanza kuisha moja moja, fringe vitu zikaisha, zenye zilikuwa kwa nini zikaisha.
Turudi kidogo, umekimbia Stella.
Ndio.
Ni ile wakati unataka kujifungua kabla vitu viishe.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa ni wakati unataka kujifungua.
Ndio.
Nani alikupeleka ukaenda ukajifungua na ilikuwaje?
Siku ya kwenda kujifungua nilienda peke yangu, but alikuja kuja tu baadaye akanipata nikitoka, sababu nilijaribu kumwambia nataka kwenda, niko na nisikii. So nikatembea peke yangu, nilitembea miguu long distance juu sikuwa na fare. Simu nayo hiyo time ilikuwa imeharibika, singepigia mamangu, singeomba mtu fare. Nilitembea very long distance peke yangu. Sasa siku nilijifungua that day, nikampigia hata nikajaribu kumwambia niko hospitalini nimejifungua, hakushika, nikamtext, hakushika. Nikawa na mblindi sana. Hiyo room yenye nilienda kulala, kwenye nilikuwa tu nikasikia niko so ndizi, nikaanguka. Na sio nilikuwa bado nimeconnectiwa kwa maji, nikaanguka chini, nikaanza kupiga nduru.
Hospitali.
Sema Mungu, kwa nini umeniacha? Aki venye nimesumbuka hiyo kipindi yote, sina hata mtu wa kunisikiza, nikijaribu kumuongelesha hataki hata kunisikia, na niko sure huyu mtoto ni wake. Mungu, ni kwa nini utaniacha hapa tena nikufe? Juu nilikuwa na blindi sana. That night sikuwa nimekula, kuamka asubuhi sikuwa nimekula pia. Na bado sikuwa na matumaini ya kula juu kwa nyumba hakuna kitu. Sasa venye nilianguka hapo chini, daktari akasikia venye ni shout, Mungu mbona unaniacha, usiache nikufie hapa. Daktari akakuja, sikuwa namjua, akanichukua, akanienda kunitreat tena, hiyo bleeding ikaacha. Sasa yeye alikuja kuja masaa ya around saa 10 huko, akapata tu niko sawa. Daktari nilikuwa nishajifungua by then, akapata nimejifungua, na daktari mwenye ako hapo amenishughulikia.
Hujajifungua bado.
Akajipiga picha tu na mtoto wake na akaenda. So tulivyorudi nyumbani,
Kupiga picha kama selfie.
ndio hivyo tu, akanichukua akanipeleka kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba venye nilitolewa hiyo siku, hakukuwa na kitu kwa hiyo nyumba, na akaniacha hivyo akaenda. Na mimi juu nilikuwa na hiyo njaa, mtoto analia, sina maziwa. Nikaanguka tena huko. Sasa hiyo time nikiamka, mtoto akawa ametoka shule juu aliambiwa anakuja. Akaja akanipata hapo na bleed. Akaniuliza, mama uko na shida gani? Nini kwani unataka kufa? Hata nikashindwa kumjibu. Juu by then nilikuwa siwezi hata kuongea.
Sasa kuna bwana alikuja hapo, akakuja akanisaidia, alafu akaita bibi yake. Bibi yake ndiye akaja akanipikia. Sikumuona hiyo siku. Then sasa around saa 6 ndiye akaingia.
Saa 6 za usiku.
Ndio. Hakuniongelesha bado, hakukuja na chakula, but mimi nilikuwa nishahudumiwa na huyo mama. So the following day akaniambia nakupea tu siku 2 uweze tu kusimama, utaenda kwenu. Akaenda akalipa after hizo siku 2 venye alisema, hata sikuwa nimemaliza wiki, akaenda akalipa gari kwetu ni Meru. Nilitoka from Voi that night.
Mlikuwa mnaishi Voi.
Tulikuwa tunaishi Voi, sijapona hata kitovu cha mtoto hakikuwa kimekatika. Tukatoka that night 8 hours nimekaa kwa gari.
Na kabla utoke Voi uende Meru, hukumuuliza ni nini nimekufanya?
Ndio. Ndio. Mimi nilikuwa nimechoka juu tayari nilikuwa nishaona tu kwa hiyo ndoa sitakaa. So nikaamua kuliko nikufia hapa, yale mateso ananionyesha. Mara saa zingine angekuja ananiambia maneno machungu, wewe ni mtu wa bure, wewe utakuwa tu useless. Kwa hii dunia utakuwa tu kama Kaini. Hata nikikutupa utaipata mtu wa kukuchukua. Ananiongelesha maneno ya uchungu. So mimi nilikuwa nimechoka tu, nikasema ah, wacha tu niende, hata kama nitakufia huko mbele nikufie huko. But sasa venye nilienda na huyo mtoto wangu wa siku 5, huyo mtoto nikamwachia huyo mwingine mkubwa.
Na mtoto, ulienda na mtoto na ule mwingine mkubwa.
So mi nilienda place inaitwa Mwea. Kuna my auntie hapo anaitwa Catherine, nikakaa na yeye hapo. Na tulikaa only 1 week, nikatafuta kazi ya nyumba.
Turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Ilikuwa hiari yako kumwacha ule mtoto wa kwanza?
Iko hiari, lakini ilibidi tu.
Ilikuwaje sasa, ndo tuelezee vizuri.
Ilibidi nimwache kwa sababu by then sikuwa najua hata nitaenda wapi. Juu mamangu alikuwa amesikia hizo visa sana na akawa ameniwarn. Sasa nilikuwa sitaki nimwambie tena mam ninakuja akufe na pressure bure. Mimi nikamwacha niende kwa huyo my auntie juu nilikuwa hii kesi nimemhusisha sana, na kuna time alikuwa ameniambia hata ukiona nimezidi wewe njoo tutayatatua ukiwa hapa, juu ukienda nyumbani utakuwa na pressure mingi. So mimi nikaamua tu niende.
Ukisema mama alikuwa amekuona nini na nini ambacho ulimwambia?
Yes. Alikuwa ameniwarn hata kabla nipate huyo mtoto wa pili, akaniambia vile mnakaa kila siku mnasosana, mimi hiyo ndoa tu wewe usibebe mimba tena, we tulia kwanza uangalie huyo bwana anakaaje, na ukishaamua unatulia kwa ndoa za tena. But saa mimi sikumsikiza. Saa mimi nilikuwa nitaleta a lot of complication na tayari nilikuwa roho yangu imechoka. Ndio sasa nilivyoenda pale nilianza kufanya kazi ya nyumba, nipatana na rafiki yangu anaitwa Rispa, akanipea kazi ya nyumba. Nilikuwa namtunzia watoto wake watano. Imagine sijapona, bado nabeba mtungi wa 20 liters, bado naamka asubuhi kufulia watoto na hizo kazi za nyumba hivyo tu, na mtoto wangu akiwa mchanga. But huwa nashukuru sana sababu alinihandle tu, yani na utu mwingine wenye sijai kuona. Angenifanyia shopping anilipe, the same time anisaidia hata hizo kazi kama hayuko kazi, na nikakaa hapo 6 months.
Na ukikaa huko 6 months, kulikuwa na mawasiliano yoyote wewe na mume wako?
After 6 months, hapana, vile nilitoka alimblock namba zote, siwezi ongelesha huyo mtoto mpaka najaribu kupigia majirani. Akijua nimepigia majirani niongee na yeye inaleta shinda. Nikijaribu hata kufikia mamake mzazi singeweza. So ikabidi tu nikaacha.
Kwa hiyo miezi 6 ulivyokuwa hauko karibu na mume wako, kuna wale majirani lazima ulikuwa unazungumza nao ukitaka kujua hali ya mtoto, walikuwa wanakuambia nini?
Ndio.
Labda yule rafiki yako sasa aliingia kwa ile nyumba kama alivyokuwa amesema.
Walikuwa wananiambia tu, okay, wananiambia bwanako kwani alihamia kwa mamako. By then juu mimi venye nilitoka uhusiano wake na huyo msichana uliisha. Walikaa kama 2 months wakaachana. Biashara zote zikasambaratika, akarudi kwa mamake pamoja na mtoto wangu. So mimi 6 months zikiisha, akaanza tena kunipigia kunitafuta. Nikajirudisha mwenyewe, hata sikuambia mamangu wala nani.
Kutoka
Nikajirudisha mwenyewe kutoka Meru kwenda Voi, na ilikuwa time ya corona. Nikajirudisha tu mwenyewe. Tena hata nilienda na lori ya mchanga.
uko serious?
Ndio.
Kitu gani? Ako na jokes. Kitu gani kilikufanya ukarudi?
Ni sababu venye aliniongelesha na nikaona okay, niko na watoto wawili na huyu bwana na hakuna siku nitakaa peke yangu. Nikajiambia siko tayari kuwa na ndoa ya pili, na kama kweli amerealize makosa yake na ameniambia kwa kinywa chake ameachana na huyo msichana na hata huyo msichana hayuko, wacha basi mimi nirudi tuendelee na hii boma.
Aliconfess vipi kwamba yuko na huyo msichana?
Aliniconfess hata akanitumia SMS akaniambia ninajutia sana, Mungu amenipunish, mimi nimepitia kipigo kibaya sana, sipati usingizi na inasemekana we ndio bibi yangu, so we rundi tujenge boma, mimi sitakukosea tena.
Akakwambia nini?
Najutia sana makosa nimefanya. Nikajipata nimerundi. So nilirudi after 6 months.
Na ulimwambia anti yako kwamba unarudi?
Nilimwambia anti yangu akaniuliza maswali, lakini sasa sikutaka kumsikiza sababu tayari nakuwa ananiuliza uko sure hiyo ndoa unarudi unaenda kukaa na unarudi aje muweze kuanzia wapi?
Alikuuliza nini?
Nikamwambia tu savings zenye niko nazo hizo ndio tutatumia tujiinue tu kutoka kwenye tuko. That is what happened. After like 4 months tumeinuka tena, kila kitu ikashika, hoteli ikainuka, nini cyber ikainuka, shamba tukalima. Shamba mimi nililima mpaka nikakuwa mweusi kama Msundani.
Uko Voi.
Venye nilirudi hizo miezi za kwanza hakukuwa na pesa wala nini. So mimi nikamwambia kuliko tukae huku kwa mamako turudi kwetu. Twende tulime shamba, hii saving tuko nayo tuwe tunakula. Hiyo shamba ni kubwa na mimi napenda ukulima, tulime na wewe pia unapenda. Tutumie tu mikono yetu tulime. Ile chakula tutatoa shambani, hiyo ndio tutakuwa tunakula mpaka hii period ya corona ishe, then biashara zetu zitashika. Na ukweli Mungu alikuwa mwaminifu. Mimi nilikuwa nalima na mtoto wangu mdogo akiwa mgongoni.
Ukarudi kule Voi. Majirani walisema nini walivyokuona Stella?
Kila mtu alikuwa na swali na kila mtu alikuwa anashindwa ni nini imehappen, but mimi sikuwa nataka kuwasikiza sababu nilikuwa nataka tu ni focus na hii ndoa isimame tena mara ya pili, na nilitaka sana isimame.
Lakini ulikuwa unaona watu wanakuangalia wana maswali mingi.
Waliongea hata nikitoka huko, manake hiyo shamba yetu ilikuwa ndani, nikitoka nikienda town, kila mtu ana, Stella, mbona umekuwa mweusi hivi? Ni nini shinda? Alafu nilikonda nikaisha. Lakini mimi sikuwa naona hiyo, nilikuwa naona ile bidii nafanya hapa ndio tuinuke. Na ni kweli tulikuja tukainuka, nikaregesha ngozi yangu, nikarudi tena kukua sawa. Na hiyo shamba Voi, wenye wanajua Voi, hakuna mvua. But hiyo time sijui kulifanyika aje.
Mvua ilinyesha.
Tulivuna vyakula vingi, kulinyesha vizuri, tukavuna gunia 6 za mahindi, 9 na gunia moja ya pojo na maharagwe kidogo kama kilo 10 hivi. So tukarudi tu sawa. But after kama 6 months tena akarundia ile shetani ya ameenda, aniambia ameenda wapi, akaanza complain.
Kabla hiyo 6 months tena, ulivyorudi maisha yakawa mazuri, kanisa lilikuwa wapi?
Ndio ndio kanisa sikuona mtu, hakuna mtu aliniongelesha, lakini siku mahindi ilikuwa shambani, walikuja wakakuja mpaka na pikipiki, vikapu, wakaingia kwa shamba langu hata bila idhini, na huyo bwana wakavuna mahindi yangu, kila mtu akavuna venye anaweza. Lakini hata hawakuwa na salamu na mimi. Ndio
Lakini hukumwambia Bwana kwamba umeanza tena mambo hayo?
nilikuwa namuongelesha na tunakata tunajaribu kuangalia chenye kilifanya the first part tukafail ni nini. Sasa yeye ananiambia tu tutarekebisha, lakini venye saa tulianza kuinuka tena pesa ikaanza kuingia kidogo kidogo, akarudi ile tabia. Sasa simuoni, nikimuuliza uko wapi, huo ni commission, huo niko sijui kwa nani, ikaanza tu pole pole. Yes, na ndio sasa nikajipata nimeketishwa chini mkutano wa kama masaa 2 yeye na mamake, na that night ndio mimi nilisema tu imetosha, sababu nilikuwa nimesacrifice vya kutosha na nilikuwa nimefanya kila kitu yenye niliona inastahili.
Alikuwa anafanya nini kwa kipindi cha miezi 6?
Huo wakati alikuwa ako na bidii zake, ukweli alikuwa na bidii anajituma tu vizuri, lakini sasa shinda yake hii mara ya pili chenye tu nilisikia kimenikwaza sana ni kusikia sasa ameanza kutoka nje tena, na mwenye alikuwa anashukiwa ndio huyo mwenye amemuoa saa hii, ambaye alikuwa mimi nikiwa na shinda zangu nenda kumwambia, nenda namuelezea, namwambia aki mimi nimetatizika venye saa nilirudi hiyo mara ya pili. So yule wa kwanza yule alienda tu, alienda kabisa. Sasa huyu ni mwingine na ni mtu mwenye hata alishuhudia harusi yangu, ndio.
Ilikuwa ni mtu unafungua roho yako.
Yaani mtu mwenye alikuwa ameshuhudia harusi yangu na akaona hii ni harusi ya mtu fulani na fulani. Sasa mi nikiwa nashinda naenda kwake namueleza, oh, aki bwanangu amefanyika hivi, hataki kunisikia, ameanza kutoka nje, ameanza sijui kufanya nini.
Anakuambia nini?
Ananiambia tuombe. Tunaomba, tunahusisha pasta, tunaomba.
Ehe.
Sasa mi to my surprise kusikia ni anafunga na yeye harusi after amenipea talaka, nilishtuka sana.
Turudi nyuma Stella, rafiki yako ambaye umemfungulia roho, je, unakumbuka zile advice ambayo alikuwa akikupatia wewe,
Ndio. Ndio. Kwa mara nyingi ananiambia
mbali na kusema kwamba tuombe?
tu kila kitu itakuwa sawa, ndoa zinakuanga na changamoto. Hata mimi nimekuwa na yangu, njoo alikuwa ameolewa pia na kakaa kwa muda bila mtoto. Tukamsaidia kuomba huyo rafiki yangu.
Wewe na bwana wako.
Akapata mtoto kwa hiyo ndoa. Akapata mtoto kwa hiyo ndoa na halitoka kwa hiyo ndoa, huyo mtoto akaja tena kuolewa na mwenye alikuwa anamsaidia kwa mara ya pili kama kile kitendo cha kwanza. Ndio.
Ulihisi vipi?
Nilisikia kuvunjika moyo. Kwanza kabla ya kujua kuna harusi nilipewa talaka, ilikuwa 2021 mwezi wa 7. Mi nilikuwa niko Mariakani, na by the way chenye nimesahau kusema ni kwamba wakati nilitoka kwake that night nilisumbuka sana na watoto mpaka tulilala nje. Tulilala nje sababu sikuwa na pesa. Pesa zote zenye nilikuwa nazo nilikuwa nishampea alipe hizo loans alikuwa nazo, ndio at least tukianzia upya tusiwe na mkopo. Sasa mimi nilitoka na watoto na sijui naenda wapi. Sikuwa hata na fare ya kwenda nyumbani, tulisuffer sana. Tukahamia mahali kunaitwa Mariakani. Sasa hapo Mariakani nilikaa hapo nikapata kazi na nikawa nafanya kazi yangu hapo. But sasa kwa muda kukawa na changamoto pia, ikabidi tu nikaachana na hiyo kazi. But tulisumbuka sana na watoto.
Na watoto.
Ndio.
Naam, umesema ule rafiki yako wa kwanza na huyu mwingine pia alikuwa ni rafiki yako.
Ndio.
Je, ilifika wakati hata siku moja labda ukampigia ule wa kwanza ama huyu wa pili,
Huyo wa kwanza sikumpigia, huyo wa kwanza sikumpigia, huyo nilienda kumface after nimerudi.
ilikuwaje?
Ilikuwa amechukua vitu kadhaa za nyumba yangu akapeleka kwake. Sasa mi nilivyorudi, huyu hakuwa ameniambia kwamba vitu ziko huko. Sasa wakati mi nilimuuliza kitu fulani iko wapi na kitu fulani, hata zingine ni mtoto ananisaidia kusema ziko kwa mtu fulani. So mi nikaziendea tu kwa kifua. Huyo naye tulisumbuana sana tu, hata tulipigana na huyo wa kwanza, na akaja akahama kabisa.
Alivyokuona?
Alivyoniona alishtuka sana, sababu hakuwa anexpect nitawairundi. Lakini huyo alikuja akavamiwa mpaka na majirani akahama. Ndio.
Hakuwa na ile haya pia ya kusema pole, kuendea kinyume?
Hakutaka kusema pole na hata hajawahi. Kwanza alikuwa anasema huyu mwenye alikuwa bwanangu ndiye alimlazimisha kumpenda. Yeye hakuwa anataka, hivyo ndiye alisema.
Ni kitu ambacho alikuwa ameambiwa na bwanako.
I think so. Ndio.
Aha, na huyu rafiki yako wa pili?
Sasa huyu wa pili vile walianzana, mimi sikuwaijua mpaka hiyo siku nimepewa divorce, juu niletwa hiyo barua nikiwa Marekani.
Lakini wanasema kwamba alikuwa na mume wake.
Alikuwa na mume wake. Na mimi hata sikuwaijua kama walitengana, sababu walikuja wakahama maeneo yenye tulikaa wakaenda mahali pengine. So mimi maisha yao sikuwaijua yanaendeleaje. Lakini baadaye baadaye sasa vile nilipewa hiyo divorce letter after tumeenda kotini na nimeachwa, ninaona simu ikipiga alafu naambiwa ni mtu fulani ninafanya harusi na yeye December. Nimeachwa, no, niliachwa July na December the same year watu wanafunga harusi, na mwenye anafunga hiyo harusi ni rafiki yangu wa ndani, tena intercessor mwenye tulikuwa tunaomba na yeye, tukisaidia pia wengine wako na mapepo yatoke, huyo huyo ndio huyo sasa
Akafungisha harusi.
akafungisha harusi hiyo hiyo kanisa yenye nilikuwa, wakafungia harusi hapo tena, watoto wangu wakaisimamia hiyo harusi. Na huyo mchungaji anafungisha alikuwa ananijua na nimeenda kwake mara mingi, nimemuongelesha na akaniambia tu neema initoshe, na akaniacha tu nikaenda.
Neema ikutoshe, akimaanisha nini?
Ndio. Akimaanisha yani sasa venye huyo bwana ameamua ni hivyo. Hata aliniambia kabisa venye ameamua sasa hatuwezi kupinga, hiyo ni maamuzi yake. Neema ikutoshe.
Ulihisi vipi?
Nilihisi kusalitiwa, kuchukiwa, nikaona hakuna mtu ananipenda na nikaona tu duniani kama niko peke yangu.
Kwa ukiangalia watu wote ambao walikuzunguka ni watu wa karibu na wewe.
Wa karibu tena wote ni wacha Mungu, ni wale watu wenye wanasaidia wengine, yani watoke kwa ushetani na maisha yao yanakuwa sawa. Na yangu sasa wameniingiza kwa hiyo shetani.
Naomba
Ndio.
haujawahi kumfuata hata huyo pastor, labda huyo unamwita intercessor?
Sikuwahi kumfuata, na sababu ilisababisha nikakosa kumfuata ni sababu wakati kile kipindi cha pili nilivyorudi nyumbani, aliniandikia ujumbe mchungu sana kwa simu yangu. Akaniambia, wewe unijui vizuri, uko kwenye uko kaa huko na usikawahi pigia mtu wa huku. Akanitahadharisha, akaniambia, nasikia unajaribu kuongelesha ongelesha wamama hapa kuhusu maneno ya huku. Kama umetoka huku umetoka, ni makosa yako alikusababisha ukafukuzwa. So mimi sijawahi kumuongelesha.
Kongo.
Ndio, sikuwahi kumuongelesha, hata nilivyorudi sikuwahi kumuongelesha. Msimamizi wa harusi pia sikuweza kumuongelesha juu alikuwa hawezi sikika. Na nikijaribu hata kuambia huyo mama mzazi na huyu kijana tuite wasimamizi, wananiambia ndoa ilikuwa ni yako na bwanako. So ni nyinyi wenyewe mtaamua, mkitaka kuachana ni nyinyi. Ndio.
So ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza we?
Mimi nimesoma masomo mengi ya kwamba kufunga harusi sio kumaanisha ndoa kumbe inaweza kuishi. Ndoa ya maana si eti watu waende wafanye harusi, wapike, washerekee, wafanye. Cha maana tu ni kusikizana, na kabla maybe ukimbilie mambo mengi mjue mwenzako kindani. Ndio.
Lakini kwa hivi sasa maisha yako yakoje?
Maisha yangu naweza sema yako mbaya sana, na wacha niseme venye nilijitolea kwa Mungu na kumtumikia sana, hajawahi niacha nikasumbuka. Ndio.
Okay. Sasa kila laheri. Na umesema kwamba hutawahi olewa tena.
Sijisikii kama nitawahi jihusisha tena kwa ndoa.
Kimekuramba.
Kimeniramba na sitaki tena maneno.
Amna, usikate tamaa. Lakini kila mmoja na mitihani yake, Stella.
Ndio.
Kwa hivyo huwezi jua Mungu amekuepusha na nini.
Ndio.
Na mbeleni labda amekuwekea nini. Sawa.
Ndio.
Kuna jambo lolote la mwisho ungependa kuambia watazamaji kabla tutoke?
Kile labda ningetaka kuambia watazamaji kabla niondoke ni niko na watoto wangu wawili na hawajaingia shuleni mpaka saa hii. Na huyo bwana mwenyewe alisema hatajitolea kuwasomesha. So nilikuwa naomba wenye wanaweza nisaidia tu wamweke into pressure mpaka yeye mwenyewe atii na atii hiyo sheria. Juu nijaribu kwenda kwa ofisi za watoto, ninaona nao pia hawanisikizi mpaka ajukumike. Ama kama kuna mtu anaweza kunisaidia hao watoto waingie tu shuleni, mimi nitasikia tu niko sawa.
Atakusaidia aje?
Anisaidie tu kunilipia fee ya hao watoto waingie shuleni juu mpaka sasa bado wako nyumbani waje.
Okay. Labda kwa haraka haraka Stella tuweze kusema namba yako kwa yule ambaye ataguswa atakusaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa haraka haraka.
Namba yangu ni 0714 944 816.
07.
14 944 816.
Okay, shukran sana Stella na pole sana kwa yale ambayo yameweza kukukuta. Natumai kwamba kidogo kutakuwa na nuru gizani hapo mbeleni.
Ndio.
Shukran sana Stella. Mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usio kwa mrefu, nimekuarifu hapo awali nitakuwa na Bwana Zablon ndani ya studio. Kwa hivyo nakusihi usiende mbali.